Tupo naye sisi, kuna jambo tumekuja kuzungumza kwa nia njema tu.
Nyumbani kwangu. Shem, haya mambo yameanza
Nani, naomba nipite kwanza.
Neema, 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 si ungesubiri basi kwanza.
lini? Hapana, siwezi nikakusikiliza. Yaani mnaletea kamera watu nini? Kuna nini?
Ngoja kwanza, ndio ungesubiri sasa jamani.
Sasa ungesubiri basi Neema.
Sisi wamoja.
Mnajua hapa kama ni kwangu.
Tunajua hapa ni kwako.
Nawaaminije?
Si tupo na huyu au huyu mjui?
Nawaaminije?
Kwani mimi unifahamu?
Umwamini?
Shem, kuna jambo lolote baya ambalo linaendelea?
Hebu ongea naye kwanza.
Basi naomba nisikilize kwa sababu unanifahamu na uwe na amani. Naomba nisikilize, utulie, utusikilize kwa nini tumekuja.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Ivan 17. Yeah.
T.
Unaniuma moyo yaliyonikuta, yani siamini na tena najuta.
Asante, asante, asante.
Shem, nini hiki?
Tupo naye sisi, kuna jambo tumekuja kuzungumza kwa nia njema tu.
Nyumbani kwangu. Shem, haya mambo yameanza
Nani, naomba nipite kwanza.
Neema, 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 si ungesubiri basi kwanza.
lini? Hapana, siwezi nikakusikiliza. Yaani mnaletea kamera watu nini? Kuna nini?
Ngoja kwanza, ndio ungesubiri sasa jamani.
Sasa ungesubiri basi Neema.
Sisi wamoja.
Mnajua hapa kama ni kwangu.
Tunajua hapa ni kwako.
Nawaaminije?
Si tupo na huyu au huyu mjui?
Nawaaminije?
Kwani mimi unifahamu?
Umwamini?
Shem, kuna jambo lolote baya ambalo linaendelea?
Hebu ongea naye kwanza.
Basi naomba nisikilize kwa sababu unanifahamu na uwe na amani. Naomba nisikilize, utulie, utusikilize kwa nini tumekuja.
Sio nzuri, sio nzuri. Sijapenda, sijapenda.
Ungetulia basi.
Sawa.
Sawa. Ungetulia tu jamani, sio kwa nia mbaya.
Karibu.
Mama naomba uje kaa hapa.
Lakini sio vizuri. Kwa nini unijie na watu waandishi wa habari? Kwa nini?
Mimi sio mwandishi wa habari kwanza. Mimi ni content creator tunaitwa Ivan. Na sijafika kwa nia mbaya. Tupo hapo wote sisi kwa nia njema. Nadhani hapa pia huwajui. Dada naomba sogea hapa. Dada naomba sogea pale. Sijui umenielewa?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Sawa. Huu mzigo unaweza ukatoa hapa kidogo hapo?
Naweza nikatoa.
Bana, hii ni Tabata Matumbi. Imekuwa usiku sana ila haina budi, ndo maabara ya mahusiano inahitaji eka eka. Brother, chukua kiti kaa, kwa nini usimame? Dada mpe hiki kitu afu sogeza hicho. Sasa tusogeleane sogeleane ili sauti. Dada unaweza sogea mbele kidogo tafadhali lakini. Mambo.
Safi.
Jina lako?
Naitwa Neema.
Neema, nyumbani kwako ni pazuri sana.
Nashukuru Mungu.
Unafanya kazi gani labda ambayo inakuwezesha kuishi kwenye nyumba nzuri kama hivi? Basi samahani kama nimekosea, maana umeniangalia vibaya sana. Ila nimeuliza tu kwa nia njema.
Kwa nini hayo maswali yote yanakujaje? Ndio maana mwanzo nikakuuliza Shem, kitu gani kinaendelea? Hukuniambia. Sasa unaletea watu wananioji maswali namna hii, ndio nini? Eh? Shem, umeanza unafiki tangu lini?
Neema, sasa Neema, tusivunjiane heshima.
Nini hichi? Unajua Shem, mimi sikuelewi. Sikuelewi kabisa.
Tusivunjiane heshima basi, nisikilize, unanivunjia heshima.
Hapana.
Sasa mimi nilikuwa mnafiki tena. Hebu nisikilize kitu gani imekotea. Anyway, naomba nisikilize mimi, sawa? Hapa kuna jambo zito limetuleta. Umenielewa eh? Kuna jambo zito jambo lenyewe. Sawa eh? Hapo unavyoona huyu mama hapa, naomba mpe heshima yake, utulie. Huyu mama hapa ni mke wa mzee Ngonyani, mke wa lali wa ndoa, ni mama, sawa eh? Wa watoto unaojua wewe wa mzee Ngonyani, huyu ndio mke wa mzee Ngonyani.
Shem, naona umenijia na drama mpya.
Sijamaliza, utulie. Sawa eh? Unayemuona hapo dada, sawa eh? Anaitwa Shakila, ni mwanamke wa nje kama ulivyo wewe wa mzee Ngonyani. Sijui umenielewa dada unayemuona hapo,
Anaishi wapi? Labda ungeweka na wanapoishi, asije akajiona special sana.
sijui umeelewa. Dada huyu hapa anaishi Mbezi, anaitwa Amy, na yeye vile vile Sawa eh? Ni mwanamke wa mzee Ngonyani. Umenielewa hapo? Na dada mwingine huyu hapa anaitwa Leila, mwanamke pia wa mzee Ngonyani. Sasa hapa wewe una sababu
Yule ana watoto wawili na mzee Ngonyani.
mapacha.
Kwa hiyo mmekuja kunisnitch.
Huyo hapa tujaja kukusnitch.
Shemu, umekuja kunisnitch. Kwa nini uniletea watu wote nyumbani kwangu afu unaanza kuniintroduce sijui huyu ni nani nini?
Yameshamwagika, inabidi tuende nayo hivyo hivyo.
Nyumbani kwangu Shem, nyumbani kwangu.
Kwa hiyo unabishana sasa ungetulia ujue kitu gani kimetuleta Neema, ujue kitu gani kimetuleta.
Kwenye nyumba yangu.
Kwani mimi unijui? Sutulie ili tujue kitu gani kimetuleta, ili issue iishe. Kwa tunapoteza muda kubishana. Ushangae mpaka hapa nimekutambulisha watu wangapi wote wanawake mzee Ngonyani.
Alafu ushtuki dada. Uoni kama kuna sehemu pamepungua?
Na wewe naye unaonekana mnafiki sana.
Amna, mimi sio mnafiki. Ila tu watu wanapenda kuniita hivyo.
Nilikuona tu tangu unaingia hapa. Na nilijua tu. Yaani unakuja na watu wanafiki unaniletea nyumbani kwangu mimi. Wananioji nini sasa?
Baadaye utakuja kujuta kwa nini umeongea maneno mabaya. Sutulie Neema, sutulie.
Mimi nadhani sawa. Mimi dhambi zote nipo tayari kubeba, mnafiki, mbea, nini, zote nimekubali. Ila furaha yangu ni kuona tu mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo naomba tu nimpe nafasi mama ambaye yeye nadhani ndo kiongozi, ndo mzungumzaji mkuu, ingawa kwako, ila mama inabidi azungumze. Mama karibu.
Asante. Kwanza habari yako binti?
Salama.
Mimi naitwa mke wa Ngonyani, ni mke wa Ngonyani wa ndoa. Nimekuwa mstaarabu na nimekuwa mpole, nimekusikiliza sana, unaonekana unaongea sana, lakini mimi huwa sio mtu wa kuongea sana. Huwa mimi sipendagi kuongea sana.
Samahani kwanza kidogo, naomba niweke mic.
Sawa, sipendi kuongea sana. Mpaka hapa nilipofika nimechoka, na ndio maana umeona sauti yangu nimeishusha, sijawa mkali.
Tumezunguka sana.
Tumezunguka sana, tumeanzia mbali. Nataka nizungumze kwa kifupi. Wewe una muda gani na huyo mzee Ngonyani? Kwenye hayo mahusiano yako unaita kwamba wewe ni mke wa Ngonyani, una mahusiano hayo, mahusiano yenu ni ya muda gani labda?
Tuna miaka miwili.
Ah, mna miaka 2. Sawa, kama mna miaka 2, ngoja nikae vizuri kwanza, maana hata sikuoni vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo miaka 2 mwanangu, umeshindwa kutafuta mtu ambaye mnaendana wa type yako? Sababu nikikuangalia wewe ni mdogo sana, sidhani kama hata una miaka 25. Kwa nini jamani mnakuwa hivi mabinti wadogo? Kwa nini mnakuwa hivi mnajipotezea muda? Mnataka nini nyinyi kwenye maisha yenu? Au mnajua kweli mnachokihitaji kwenye maisha yenu? Unashauti baadaye usikilize kwamba nimeambiwa huyu kwanza kutajiwa ni mke wa Ngonyani. Nilijua angekuwa binti ambaye ana hofu ya Mungu, muoga angejishusha kusema huyu mama sijawahi kumuona, sijawahi kukutana naye, ngoja nimsikilize amekuja na lipi? Na kama amekuja na hawa watu, je, hawa waliozunguka ni akina nani? Lakini unaonekana una mdomo una shauti sana.
Mimi sijashauti.
Sawa? Bali.
Lakini kitu yani nimeshtuka kwamba Shemu hukuwahi kuniintroduce kwamba huyu ni mke wa mtu fulani. Hukuwahi kuniambia.
Wewe mimi unanifahamu?
Always unakuja unaleta hizi nini, unakuja unaleta
Wewe mimi unanifahamu?
Alafu kaka, mbona hivi viti vinafanana na vya kule Mbezi Beach?
mizigo, eh?
Sasa brother, hapo kitu gani ambacho hujanielewa? Nafikiri siku ambayo tumeenda kununua kule baadhi vilikuja huku, vingine vilienda kule.
Ehe.
Mimi naomba hapo ni jaribu kuinteract kidogo. Dada, sisi wote hapa unaotuona ametukuta. Kwa hiyo tungependa tuwe mpole ili mambo yaende haraka haraka tupate mwafaka hapa. Sio peke yako, sisi wenyewe ni hivyo hivyo. Hamna cha ajabu. Kwa hiyo
Hiyo mimi hainihusu. Haya ni maisha yangu, mmekuja nyumbani kwangu, kwa hiyo nyamazeni. Mmekuja nyumbani kwangu.
tumekuja nyumbani kwako ili tupate suluhu ya hii shida.
Kwanza nashangaa mke wake.
Hapa kila mtu unajua ana nyumbani kwake hapa unajua.
Binti, wewe usijali. Sikiliza binti, nikwambie kitu.
Hivi mnajua mzee Ngonyani aliniambiaje mimi?
Amekwambia.
Alikwambiaje?
Umesahau Shemu? Eh?
Wewe hawa mashemo wanakuwa wanafiki hawa.
Unajua wa kulaumiwa ni Shemu. Shemu mnafiki sana Shemu.
Hawa wanakuwa wanafiki.
Eh? Yaani ati unakuja unaniambia
Kwa sababu wewe ninapomuona mama huyu ni mnafiki kuweza kutoa huduma hivi viti anasema kule viti alitumwa apeleke Mbezi Beach, viti vingine vililetwa huko.
analeta huku na huku, eh?
Yaani huduma anapeleka hapa, huduma anapeleka pale, huduma analeta hapa, huduma anapeleka kule, na wewe hujui miaka yote.
Brother, unanigeuka tena. Ushasahau tumetokea wapi mpaka nimeamua kufanya hivi yote kwa ajili ya unanigeuka tena.
Basi niko pamoja na wewe basi.
Amani kwenye hilo, Amani usijitetee.
Kwenye hilo kubali tu.
Amani usijitetee kwa sababu una makosa, kwa sababu
Sasa lakini tulishakubaliana kwamba tunafanya nini?
Au mama, ngoja kwanza. Unajua twende taratibu. Isionekane mimi nakuonea. Nianze mmoja baada ya mwingine. Nani alikuwa anakuletea huduma au nani ubavu wa mzee Ngonyani ambao wewe ukitaka kuwasiliana nao wasiliana naye?
Ni Amani, lakini mimi sioni kosa lake kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa mzee Ngonyani. Kwa hiyo shida.
Wewe unaona ni sahihi kufanya mzunguko wote?
Huoni kosa? Haoni kosa.
Huoni kosa? Unajua kama kuna magonjwa dadangu. Unajiamini nini?
Sio kujiamini kwa sababu yeye anafanya kazi yake.
Sawa. Wewe mara baada ya huu mzunguko wote, sawa.
Yeye ndio kazi yake.
Wewe baada ya huu mzunguko wote
Kwa kumbe leo ulikuwa unajua kwamba anaita huku na huku.
ulikuwa unajua?
Mimi nilikuwa sijui, lakini nimeona tu yani kwa hapa kwa sababu tunajadili tukiwa hapa. Umeona, sio muda wa kulaumiana sasa hivi.
Wewe dada unaona ipo sawa?
Hapana, ipo sawa.
Dada wewe huoni kama kuna matatizo hapa ingeweza kutokea?
Matatizo yapo, lakini kwa muda huu sio muda wa kulaumiana.
Bro, unakumbuka nilikwambia before kwamba nilijaribu sana kuzungumza na bosi wangu. Si unakumbuka mama yupo hapa.
Hilo ulisema.
Nilijaribu sana kuzungumza sio mara moja. Sawa, na haikuwa rahisi mimi kufikia huko hatua hii, haikuwa rahisi, unakumbuka? Sawa, lakini yote ilifikia hatua nikasema anyway, niende nikaiponye kampuni, nikaponye familia ya mama watu. Si umeelewa? Sasa kwa nini tena wananipeleka katika mazingira nikalaumike?
Mimi mnanichanganya. Ngoja nimpigie dadi.
Kwa ule mimi mimi nilaumike tena.
Hapana.
Sasa unampigia, anampigia na
Ngoja nimpigie dadi.
Naombeni mtulie kwanza. Mimi hapa
Mnanichanganya.
ndio mama una cha kusema?
Mimi nilichogundua hata huyu kijana wetu ni mnafiki. Manake mimi mpaka leo hii nakuja kujua kwamba tupo watu wangapi? Watano. Yaani hicho kitu ndo nimewaza kabisa kwamba kwa nini siku zote
Kwani alikuwa anakuambia uko peke yako?
aliniambia ana mke na mke mwenyewe kashamwacha, ndo nashangaa leo anavyoniletea.
Mama
Na huyo akawa anakuambia kwamba huyo mke wake amemwacha.
Huyu ndo mwenyewe, huyu ndo kila kitu.
mimi nafikiri msaada wangu unaweza kama umeishia hapa.
Huyu ndo kila
Kama nafikia hatua kwamba kila hadi wewe bro na mimi mnafiki.
Amani, naomba utulie.
Mimi msaada wangu
Amani,
Amani,
umekuwa umeishia hapa.
Amani, hebu naomba utulie kwa sababu naomba unisikilize kwanza.
umesikia Amani?
Amani, nilikuonya nikakwambia niambie ukweli mapema ili nijue mimi mwenyewe jinsi gani nitamaliza.
But too late, yashafikia hapa tayari.
Sasa ndio tulie.
Kwa nini tena mimi naonekana mimi mkosaji tena katika
Basi Amani, mama.
Naomba sasa tulia.
hatua zote?
Lakini inahitaji tufikie mwafaka, sio muda wa kulaumiana hapa sasa hivi.
Mimi niliamua kufanya msaada liishe jambo.
Maji yashamwagika.
Sasa naombeni niwaulize swali nyewe wote.
Sisi wengine tuna watoto lazima tuwaone.
Naombeni niwaulize.
Hata mimi mwenyewe nina mimba hapa nilipo. Kwa hiyo sioni cha ajabu hapa.
Naombeni nyinyi wadada niwaulize.
Tumsikilize basi mama mjengo.
Sawa? Kwani nyinyi hapo na mimi anayetakiwa kuongea ni nani?
Ni wewe unatakiwa kuongea.
Mimi ndio mnatakiwa mnisikilize nasema nini. Sitaki mtu apige kelele kwa sababu mimi ndio nina uchungu. Nyinyi mlijua kula tu. Mlijua kula tu, pesa mzijui zilitoka wapi, hamjui tulipitia shida gani, mlikula. Kwa naombeni kimya. Hamjui mwenyewe napitia machungu gani. Mmenisikia? Naongea na huyu. Sawa? Wewe binti naomba unisikilize kwa makini. Hawa wenzako na wewe walikuwa majeuri kama wewe, lakini naombeni.
Sasa mama, mimi nilishaambiwa umefariki. Sasa hiyo kinanichanganya.
Uliambiwa amefanyaje?
Amefariki. Sasa ndio mnavyoniambia sijui mke wake, mimi hicho kitu kinanichanganya.
Mimi nimefanya nini?
Na ndio maana alivyokuja Shem nikamuuliza, ulimwambiaje? Ulikuja kuniambia nini?
Alo, kweli huyu mnafiki huyu jamani.
Mimi nimefariki.
Jamani, kusema ukweli, naongea ukweli. Huyu alikuwa anajua wewe kusema huyu amefariki.
Anajua jamani, mpaka siku wananithibitishia, wanaleta hizi asset nini, anajua.
Maana ndio siku analeta viti, huyu ndo alileta.
Alileta na zote, kila kitu analeta yeye. Sasa nashangaa.
Kaka, hilo ni kweli?
Usiniulizie unafiki. Wewe hao ndo majuto mjukuu ambao nilikwambia bro. Sasa majuto naona sasa hivi hapa.
Lakini ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo kwa nini uthamini kile ambacho nimekifanya kuamua kuliweka ile kae sawa?
Kaka ndo mlimsingizia hadi mama watu amekufa.
Ningenyamaza, ningeendelea kukataa.
Mlimsingizia hadi mama watu amekufa.
Ningeendelea kukataa je?
Kweli mimi nimekufa, mnanisingizia Amani?
Mama ningeendelea kukataa ungelijua hili. Ningeendelea kukataa ungelijua hili. Tupo hapo kwa ajili ya kuiponya familia na kampuni, tena mnaleta mambo mengi yanarudi nyuma.
Mimi nimekukosea nini mwanangu mimi mpaka unisingizie kwamba nimekufa jamani? Mnakuja mnanisingizia kifo. Kwa kweli mimi nasema, umesikia mwanangu? Mungu awasamehe. Yaani mimi nasema kabisa Mungu awasamehe kwa hiki walichonisingizia mimi. Bali yote mimi nimeyapokea na ninasema Mungu tu awasamehe. Sina cha kuongea, lakini narudi kwa huyu binti. Mwanangu, nataka nikuambie, hii dunia ni kama ncha, utazunguka utazunguka, lakini utafika mwisho. Huu ni mwisho, sio?
Mwisho wa wote hawa.
Unanielewa? Yaani ni mwisho wenu wote, kwa sababu huyu tena ndio mdogo kabisa nikimwangalia. Wewe hapo una mimba miezi miwili, unafanya nini? Halafu kibaya zaidi, wote nyinyi mlidanganywa, hakuna aliyejengewa, hakuna aliyenunuliwa kitu chochote. Mkadanganywa, mkaambiwa sijui mwingine kanunuliwa kiwanja, wakati hati ninao mimi. Unadhani wewe kwa mfano wewe utaleaje watoto wako? Wewe ambaye una mimba, eh?
Jamani, mimi naona tufanye kitu kimoja.
Mimi sikiliza, ngoja nikwambie mwanangu.
Mama. Ndio.
Huyu binti mimi ninachotaka tu niwaambie, wala siwezi kuongea tena kwa sababu kama ni maji ameshafanyaje, ameshamwagika. Mimi sasa hivi kiu yangu kubwa ni hawa mabinti wakubali tukutane na mzee Ngonyani. Sio, unanielewa? Wewe umeambiwa nimekufa, nipo hai. Sio, unanielewa? Mimi ndio mke wa Ngonyani.
Hizo pesa mnazotumia nyinyi kulipiwa kodi, kuharibu, kufanyaje, kufunguliwa maduka ni pesa zangu mimi ambazo nilitoa jasho langu. Niliacha kuvaa, niliacha kufanyaje, nilikula ugali na dagaa tufike hapa tulipo.
Wewe una biashara gani?
Mimi nauza duka la nguo.
Una duka. Mama wewe sikusikia biashara yako. Una biashara gani?
Saluni.
Ah, umefunguliwa saluni. Kwa hiyo saluni, duka la nini viatu? Nguo, duka la vipodozi, duka la nguo. Ah.
Kwa kweli basi
Mama sikia sasa, mimi nina ombi kwako. Mimi natamani tukutane na huyo mzee Ngonyani ili dunia nzima imuone kwa mambo haya aliyoyafanya ya hovyo. Na huyo mzee atakuwa ni mzee wa hovyo sana.
Sasa baza mimi napata hofu kidogo hapa. Kuna haja mimi kwenda kwa mzee Ngonyani kweli?
Wewe lazima uwepo.
Huyu lazima aende.
Yaani wewe ndio inabidi tuende na
Lazima uende.
Wewe lazima
wewe.
Tena yani
uwepo.
Yaani twende na wewe mguu kwa mguu.
wewe nakutamani. Shem nakutamani, umenifanyia unafiki.
Au wewe unahisi asiwepo?
Lazima awepo, kwa hilo nawaunga mkono. Lazima awepo.
Lazima ukuwepo.
Eti anataka kutukimbia, anasema mimi sio lazima niende.
Hamna, tunashika shati.
Haiwezekani.
Shida kwamba
Hamna.
Haiwezekani aje kwa sisi wote alafu
ushirikiano. Kila mmoja
Ushirikiano gani?
Ushirikiano gani?
mimi najaribu kumpa mshirikiano mama hata
Ushirikiano gani unaotaka wewe?
Mama, kwani ndio kweli atukimbie mama?
maana kama inawezekana basi mwende, mimi nisende kwa mzee Ngonyani.
Yaani iko hivi.
lazima na wewe uwepo.
Yaani tutakubeba hata kwa toroli, tutakubeba.
Nisikilizeni sasa, iko hivi. Hapa huyu ndio kiongozi mkuu.
Huyu ndo kiongozi kwa sababu ndo anajua mzunguko wote.
Na mimi nilishakuambia kwamba hili swala niachie mimi. We mzee Ngonyani, kwa nini umuogope?
Ameakanyaga.
Na kama hii issue ishajulikana ishakuwa hivi, inabidi ujitoe mwanga mwanangu, hamna jinsi.
Naona tu hapa tu nishaanza, kila mtu anaongea huyu mnafiki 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 mnafiki.
Yaani wewe lazima tukwende na wewe moja kwa moja.
Hakuna hata mmoja akaona kwamba huyu kaka amefanya jambo la busara kuweza kuitatua hili tatizo. Hakuna hata mmoja.
Umefanya jambo la busara, umefanya. Mama, mimi naombi moja. Kukutana na mzee Ngonyani hapa, mimi binafsi naona sio jambo zuri. Sio kwamba naogopa, hapana. Hapa ni nyumbani kwake. Yeye ndo anajua hapa panga liko wapi, shoka liko wapi. Na siku zote binadamu tumeumbwa na hasira. Anaweza akaja hapa akajua mambo yake hapo hadharani, uchafu mzima huu, asijue huyu ana mtoto mapacha, asijue huyu ana mimba, akatufyeka wote. Maana hapa ni nyumbani kwake, analipa pango yeye manake kwake. Mimi naomba kama tulivyotoka Mbezi Beach tukaenda Madale, kama tulivyotoka Madale tukaenda Goba, na kama tulivyotoka Goba mpaka tumekuja hapa Tabata, vivyo hivyo tutoke hapa Tabata twende Sinza, kwa sababu sio mbali. Pale ofisini kwangu maabara ya mahusiano pale ndo aje mzee Ngonyani. Kwa hiyo mimi cha kukuomba wewe umpigie simu mzee Ngonyani hapa na umuombe, bana, mume wangu naomba uje Sinza, nina tatizo au kuna kitu fulani au nipo hospitali. Mdanganye vile au muombe vile unavyoona ataweza aje. Sijui umeelewa.
Ndio, nimekuelewa.
Dada, una chat na mzee Ngonyani au?
Hamna.
Hem kwanza nione jina.
Sio mzee Ngonyani.
Hem nione jina sasa.
Siwezi mimi nikachati naye. Kwa nini?
Sio Ngonyani. Mpigie simu mama. Afike Sinza kwa Lemi pale maabara ya mahusiano pale ndo tumkutanishe na hawa watu wote. Si upo tayari twende Sinza dada? Au upo tayari kukutana na mzee Ngonyani ili kila kitu tuweke wazi?
Mimi nipo tayari kwa sababu ikathibitike na huu mnafiki pale tukajua tunamfanyaje.
Wewe.
Dada, ngoja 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 ngoja. Dada upo tayari, si ndio? Kama tulivyotoka kule kote.
Niko tayari kwa sababu pia nataka nijue na mimi mwafaka wa hichi kiumbe.
Dada,
Mimi niko tayari toka mwanzo, tumetoka Mbezi mpaka tumefika huku, niko tayari.
mama wawili.
Yaani mimi sina hata la kusema, naomba tu tufike hapo alipo mzee Ngonyani tukatukuongea.
Tena ikiwezekana hata sasa hivi maana, yani ikiwezekana hata sasa hivi maana yani.
Pigie mzee Ngonyani simu.
Kwa mzee Ngonyani nimpigie hapa au nimpigie tukifika kule? Sasa nataka nimpigie.
Mpigie tukiwa hapa ili yeye pia alipo, kama tutaangalia umbali wake ili alipo naye aanze kutoka, tusifike hapa tukaanza kumsubiri, muda unaenda, giza tayari saa 1 hii.
Simu yangu nimeiacha kwenye pochi pale kwenye gari.
Kwenye gari. Sawa basi naweza nikamwomba kameramani. Oa, meneja Serenge, naomba uende kwenye gari la mama pale ukachukue funguo.
Funguo nimempa yule kaka pale aliyesimama.
Funguo anayo kaka hapo. Chukua, nenda kachukue nani simu kwenye pochi yake pale kwenye gari pale ulete kaka ampigie mzee nani. Bana mtazamaji, meneja Serenge anaenda kuchukua simu pale kwenye gari atuletee ili apigiwe mzee Ngonyani. Kaa hapo hapo leo mpaka kitaeleweka. Mama, pochi yako hiyo, naomba uchukue simu sasa. Tumpigie mzee Ngonyani. Bana mama anampigia mzee Ngonyani ili afike maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi. Wote hapa wanamtamani vibaya mno. Unamtamani kutoka moyoni au basi kwa sababu imetokea?
Yaani namtamani kutoka moyoni.
Ila akichukia maisha mazuri kama hivi si ndo basi?
Itajulikana hapo hapo.
Sawa, itafahamika.
Ngoja nimpigie.
Sawa.
Mpigie, yani mshawishi afike pale, then na sisi tutatoka kwa uharaka, kwa kuwa tupo na gari lako, itakuwa rahisi kufika pale. Ndio.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.